Mi najua kama bamingi yenu muko naombea Kongo, mais kuombea Kongo haisufiri, naomba pia kujirenseigner, kukuwa na information ya situation iko inapita ku pays yako, pour que sa utaomba ujue ni problème gani utapeleka mbele ya Mungu. Nehemie chapitre 1 verset 4 inaonesha kama Nehemia alipata information ya vile muji ukuta Yerusalemu ilibomolewa. Biblia inasema sasa alipata ile information, alisha collecte information, njo akaanza sasa kuiombea. C'est pourquoi tunabapatiaka information ya situation iko inapita. Tunapenda même ule mtu wa chini wa ku Est ajue situation ya pays yake. Jambo bandugu kote kwenye unapatikana Mkongo na kusalimia. Leo napenda tuongelee propos ya honorable Bahati Lukwebo yenye alisema que hatuwezi kuchanger constitution. Yeye hataki constitution ikwe change. Najua wakati nilisikia zile propos nilikuwa surpris parce que Bahati Lukwebo ni njo mtu moya wa Bukavu mwenye mie personnellement nilikuwa natilia espoir. Mwenye nilitilia espoir wa kwanza ilikuwa ni Vital Kamerhe, wa pili ilikuwa ni Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo haiko tu honorable, iko mtu mwenye kama mi anijue, lakini kufamie kama tungeongea angejikuta kama anajua kwenye mi natokea. Yeye anijue, lakini mi namjua kabisa na ni mtu mwenye naheshimia, lakini zile propos zenye alitoa Bahati Lukwebo personnellement sikubaliane nazo, na je pense que kila Congolais mwenye iko patriote hapashwi kubaliana na zile propos. Na injo mimi nazoeaka kubambia bandugu, haiko juu unapenda mutu vile mimi nampenda Bahati Lukwebo ndio napashwa kukubaliana na propos zake wala napashwa kusoutenir propos zake, hapana. Na mimi nataka kuambia parmi ba politiciens ya Bukavu, Bahati Lukwebo iko parmi bale batu benye bana bako na impact kabambi mu ville ya Bukavu, impact kabambi, unapita kuvile unaona ba œuvre ya Bahati Lukwebo. Donc namupenda kabisa Bahati Lukwebo, lakini ile propos sikubaliane nayo. Moi je pense que balimupigia simu peut-être banamuonesha no we njo nabakia espoir yetu, utusaidie basi changer constitution. Mon frère, nilikuwa obligé nifanye recherche kuangalia avantage na désavantage ya kuchanger constitution ya Congo. Utakuwa surpris kubitu mimi nitakusomea hapa ya kuexpliquer pourquoi iko nécessaire kuchanger constitution, na kama hatuchanger constitution hii bitu tuko naona binaenda binapitikana ku Est habitaishaka. Hii système malfaiteur haitaishaka. Donc pour que ile mambo ishe, tuko obligé changer constitution. Alors mi najua kama honorable Bahati Lukwebo iko alikuwa membre kabisa wa Kabila parce que ile parti yake ya kama AFC allié na PPRD balikuwa baalliés ne je pense que kunaweza kuwa makazi nyingine ze banaweza compter kuyeye, banamucompter comme espoir yabo ya mwisho ya kubasaidia pour que constitution isikwe changer. Mais mi ningependa honorable Bahati Lukwebo apense kwanza ku intérêt ya population. Pourquoi bapoliticien yetu banafanya mapropos zenye haziko kwa avantage ya population? Population ndio inakuvote, population ndio inakutia pale. Avant ufanye mapropos, iko mzuri kujirenseigner kwa bale batu bakuvote abo banawaza aye, parce que kwenye batu biko na souffrir ni kwetu ku Bukavu na Goma. Alors comme utakatala ba changer constitution, kama ile constitution italeta sécurité kwenu kwenye wewe unatoka? Mi na comprendre kama bapoliticien mingi ya Bukavu bazazi yabo bafamille yabo iko kule, bamali yabo iko kule, na ile boga inaweza tuma peut-être bapoliticien ya kwetu banakatala kukamata madécision ziziko radicale, surtout kama zita désavantage Rwanda na M23 en général. Lakini mi nataka nibasomeye maraison zenye zinaweza tuma constitution tuichanger na maarticle mu constitution zenye ziko za mubaya ziavantage peuple congolais. Video sitaki kuwa ya mrefu, mi naachia hii hapa kwa introduction, mais tukutane sa ku video ya kufuata partie D iko inakuya. Que Dieu vous bénisse.